Sikiliza kwa huruma maombi yetu na ya wale tunaopaswa kutekeleza katika huduma yetu. Wewe uliye mwema, uyategemeze kwa msaada wako, uwatakatifuze kwa baraka yako hawa wana wako, amini kuwa wanafaa kwa kutolewa, ili watimize huduma hii takatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amkeni Farao toka kwa wafu, naye Bwana atawaangaza. Wateule wakiwa katika magoti, Mhashamu Baba Askofu atapita kuwawekea mikono na kisha baada ya hapo atasali sala maalum ya kuwaweka wakfu. Simama.
Uwe nasi, Ee Mungu Mwenyezi, uliye asili ya neema yote na mgawaji wa daraja na mapaji na mpangaji wa huduma. Wewe uishi milele na kuifanya upya vitu vyote kwa maongozi yako ya daima, kuyapanga yote na kwa njia ya neno wako ndiye mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliye nguvu na hekima yako, huyatimiza katika nyakati zote makusudio ya upendo wako. Wewe walinda kanisa lako lilo mwili wa Kristo, lenye tofauti ndani yake kwa wingi wa mapaji ya mbinguni na lenye muunganiko katika viungo vyake mbalimbali na umoja wa ajabu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Nawe umeazimia lijengwe na kukua kama hekalu jipya kwa njia ya daraja tatu za huduma zilizowekwa nawe kwa utumishi wa jina lako. Tangu mwanzo uliwateua wana wa Lawi ili watekeleze huduma ya hema ile ya kwanza. Vivyo hivyo, mwanzoni mwa kanisa lako mitume wa mwanao wakiongozwa na Roho Mtakatifu waliwachagua watu saba walioshuhudiwa kuwa wema ili wawasaidie katika huduma ya kila siku, nao waweze kudumu zaidi katika kuomba na kulihubiri neno la Mungu.
Waaminifu katika nidhamu ya kiroho. Katika tabia yao yang'ae maagizo yako, ili kwa mfano wa mwenendo wao wapate wafuasi katika taifa lako takatifu. Nao wakitegemea ushuhuda mwema wa dhamiri, wadumu kuwa imara na thabiti katika Kristo hadi siku ambayo baada ya kumfuasa mwana wako hapa duniani, aliyekuja si kutumikiwa, bali kutumikia, wastahili kutawala naye huko mbinguni, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Baada ya tendo la Mheshimiwa Askofu kuwawekea mikono wateule hawa na kwa sala hiyo maalum, sasa tunaye Shemasi Conrad Songoro, naomba tushangilie. Na aliyekuwa anaitwa Frateri Felix Liberatus, sasa ni Shemasi Felix Liberatus. Basi arejea katika kiti kilichoandaliwa mbele ya altare, ataketi, na nitamwalika Mheshimiwa sana Baba Abate ambaye ni mkuu wa shirika kwa ajili ya kuja kuwavisha mavazi rasmi.